Afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara ameponda usajili ambao Yanga wamefanya siku ya juzi wa kumsajili Muharami Mohamed maarufu kwa jina la Marcelo. Kuna ujumbe ambao ameuandika Haji Sunday Manara. Karibu sana na uingie kwenye orodha ama kwenye listi ya watu ambao tayari wapo na sisi kwa kutufuatilia kupitia taarifa hizi mbalimbali kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Uchaguzi ni kwako, ni kifaa gani ama kitu gani ambacho utakitumia kuweza kutazama ama kuweza kufuatilia taarifa hizi, lakini mimi nimekupa tiketi ya kusubscribe na utafikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Mimi ni Johnny Martin kupitia hapa Voice Kitaa TV. Sasa kubwa ni kuhusiana na issue ya usajili ambayo inaendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, kuweza kutengeneza vikosi ama kuweza kuboresha vikosi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu mpya 2019 2020. Klabu ya soka ya Simba pamoja na klabu ya soka ya Yanga ndo timu ambazo zinaonekana kwenye usajili mpaka sasa hivi kama zimepania hivi ama kama kuna ushindani mpaka kwenye issue ya usajili. Yaani ule utani wa jadi ama upinzani ambao umekwepo unaonekana wazi kabisa mpaka kwenye usajili ambao unaendelea. Klabu ya soka ya Yanga imefanya usajili wa kumleta beki wa upande wa kushoto baada ya Gadiel Michael, tetesi ambazo zipo kusema kwamba ameelekea ndani ya kikosi cha Simba, na baada ya hapo wakamtangaza Muharami Mohamed maarufu kwa jina la Marcelo ambaye amesajiliwa kutoka Singida United, lakini awali alikuwa akiichezea klabu ya soka ambayo iko visiwani Zanzibar. Pale unavuka maji kidogo alafu ndo alikotokea, lakini wamekamilisha usajili wa beki huyo. Kwa hiyo sasa hivi ni halali atakuwepo ndani ya kikosi cha Yanga kwa msimu 2019 2020. Sasa baada ya usajili huo kufanyika, ofisa habari Haji Sunday Manara ambaye amekuwa haishiwi na maneno ameponda usajili ambao umefanyika ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweka picha ambayo inaonyesha Muharami akiwa anafanyiwa vipimo kwenye rumu ambayo ipo ama kwenye chumba ambacho kinaonekana kuna mtu anamfanyia vipimo siku ya juzi, na Haji akaandika ujumbe ambao upo kwenye picha hiyo, anasema hivi: ujinga wangu wa Sunday afternoon, alafu akaweka kimoji kama cha mtu ambaye anakimbia, alafu akaandika eti naambiwa hii ndiyo maana halisi ya gongoazi. Kwenye picha hiyo anaonekana mchezaji ambaye amesajiliwa na kikosi cha Yanga, namzungumzia Muharami Mohamed maarufu kwa jina la Marcelo, siku ya juzi wakati akifanyiwa vipimo na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Haji Sunday Manara ameweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ama aliweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na inawezekana hichi ni kisasi ambacho kimelipwa kwa sababu kipindi ambacho Kennedy Juma aliposajiliwa kutoka Singida United, ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Dismas Teni aliwahi pia kuuponda usajili ambao Simba waliofanya kwa Kennedy Juma, na akaandika vitu fulani pale vya kiutani, lakini yeye pia alishawahi kubeza ama alishawahi kukandia usajili ambao waliofanya Simba Sports Club kwa Kennedy Juma. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaendelea kupita kwenye mitandao ya kijamii kwenye dirisha hili la usajili ambao bado unaendelea kuchukua nafasi ama bado unaendelea kufanyika kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia utani wa hapa na pale ambao unazidi kunogesha ama unazidi kuchangamsha kwenye ishu nzima ya mpira ama kwenye upande wa soka. Haji Sunday Manara unafahamu ni moja kati ya wazungumzaji wenye maneno mengi sana, lakini pia amekuwa akiwatania sana upande wa pili, nazungumzia kwenye kikosi cha Yanga Sports Club. Maoni yako ni yapi kulingana na hiki ambacho umeweza kukisikia? Yaandike na mimi nitapitia kama ambavyo amefanya Dickson Biseko, Brenda Gwembe, lakini pia Richard Joseph, halafu Jackson Warioba. Yeye anasema atakoma yeye, ngoja akasugue benchi pale kwa Simba. Anaizungumzia taarifa kuhusiana na Gadiel Michael, lakini pia Amor Nihule yeye anasema hata Gadiel atoke mpira wetu katuachia. Lakini Hamisi na Nyata yeye anasema kwamba Muharami namfahamu sana, ni mchezaji mzuri sana, amesumbua sana kwenye Ndondo Cup sana sana, anasema kusini. Haya. Lakini pia Ali Mtapera anasema kwamba Ndo basi tena Gadiel mpira kwa heri, kauze karanga, anasema haya. Mwingine Happiness Jonas anasema namkubali sana Marcelo, anasema namkumbuka kipindi cha Mapinduzi Cup. Andika maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo unaendelea kuzisikia ama unaendelea kuzipata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kama ambavyo nimefanya, basi nitayapitia maoni yako kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Ungana na wengine ambao tayari wapo kwenye orodha ama kwenye listi ya kuweza kupata taarifa hizi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Uchaguzi ni wa kwako, kifaa gani uweze kutumia kwa ajili ya kuweza kufuatilia na kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Tusubirie leo saa 7 huenda tukasikia utambulisho rasmi wa Gadiel Michael. Tukutane baadaye.